Kando na hayo, wakazi wa kijiji cha Mukuku eneo la Mbooni kwenye kaunti ya Makueni wanaishi kwa hofu baada ya chuma chenye umbo wa mviringo kuanguka kutoka angani siku ya Jumatatu mwendo wa saa 10 jioni. Kifaa hicho chenye upana wa karibu mita 2 kinakisiwa kuwa sehemu ya satellite ya nchi fulani au kipande cha roketi. Mwanahabari Steven Nzioka na taarifa zaidi kutoka eneo la Makueni.
Tangu siku ya Jumatatu watu wamekuwa wakimiminika kwenye msitu mmoja kijijini Mukuku, Mbooni Kaskazini, kujionea kifaa hiki ambacho wanasema kimeleta hofu hapa. Chombo hiki kimesalia kitendawili, wakazi wasijue kilitoka wapi na nia gani, kama wanavyoelezea.
Mimi niliona kitu huko juu, kwanza kililipuka kama mfuluko wa bomu, halafu tukatafuta ni nini huko juu, tukakosa kabisa ni nini. Tukaangalia mpaka kama masaa 2 hivi iki round huko juu.
Iliharibu waya, ng'ombe walikuwa wanachungwa pande hii, wakashtuka wakakimbia, wakapotelea kwa kichaka. Na si kuiona tulishindwa ni nini.
Baadhi wakiibua maswali ya usalama wao, kwani kifaa hiki karibu kianguke juu ya nyumba moja.
Na ilishtua hata watoto wakimbia ndani ya nyumba. Na shosho yetu ni mnajua ni mzee, akasema hiyo kitu sijui ni nini, sijui ilikuwa ni mvua tu, hata tusikia ni mgurumo, lakini haikuwa mgurumo ya mvua.
Wale watu hata mwenye hii shamba na villagers wa hii area, tunataka hata wao wakuwe compensated kwa sababu hii kitu imewa affect. Hata usingizi siku hizi watu hawalali kwa sababu wanajua what is not happening here.
Kamanda wa polisi Mbooni Julius Rotich akitoa hakikisho kuhusu usalama wa wakazi.
So far, the object does not pose any danger. It's just a metallic frame with no any other attachment. And we have contacted the relevant agency, the space agency, which are on their way to establish the origin and the nature of this object.
Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Na kama nilivyokuelezea hapo awali, zimesalia saa chache tu tuingie